Okay, movie inaanzia miezi 3 iliyopita. Hapa tunamuona huyu hapa mshikaji wa kuitwa Edgar na hapa yuko na mpenzi wake wa kuitwa Zinduna. Na hapa Zinduna anabidi kuweza kumlalamikia sana mshikaji na kumwambia ya kwamba unasema kwamba huyu alokutumia meseji ni ex wako. Ex gani ambaye anaweza kukwambia kwamba good night baby? Eh? Basi huyu mwamba wa kuitwa Edgar akabidi kuweza kumwambia ya kwamba hapana, hapana, nitakwambia ukweli. Huyu mwanadada akabidi kuweza kumwambia ya kwamba unaniambia ukweli leo mara baada ya kuweza kufuma SMS zako na unataka kuniambia ukweli. Basi huyu mwanadada akawa analaumu sana kwa mshikaji na kumwambia ya kwamba wewe ndio ambaye uliniambia nizibe masikio kipindi ambacho watu walikuwa wakiniambia ya kwamba Violet anakuja kulala katika hii hapa mitaa, na hapa sitaki kuamini ya kwamba mimi nilikuwa mjinga kiasi hichi. Edgar anabidi kuweza kumwambia ya kwamba hapana, nitalizungumza hili. Si huyu mwanadada anabidi kuweza kumwambia ya kwamba uniambie nini? Uniambie nini Edgar? Eh? Haya poa, hebu niambie sasa. Mshikaji akabidi kuweza kumwambia huyu manzi ya kwamba Violet unayemuona ndio ambaye analipa kodi, anilipia gharama zangu zote za kurekodi mziki pamoja na video. Huyu mwanadada akamwambia ya kwamba ehe, unaniambia hayo yote so? Basi huyu mshikaji akabidi kuweza kusimama na kumwambia ya kwamba nipo kwa Violet kwa ajili tu ya maslahi Zinduna, endapo nitakapokipata kila ambacho nakihitaji mimi nitaondoka kwake. Basi huyu mchizi akabidi kuweza kuanza kumbembeleza sana huyu mwanadada wa kuitwa Zinduna. So wakati mwamba anazungumza naye, mara ghafla mlango unagonga namna hiyo, na wakati mwamba anabidi kuweza kuuliza ya kwamba ni nani huyu binti, anajibu hivi.
It's your girl.
Okay, huu mzigo unaitwa Ndani na sijui nini ambacho kimetokea mara baada ya yule mdada kuweza kugonga mlango na kumwambia mwamba ya kwamba ni mwanamke wako ndio ambaye ninagonga mlango. Sasa ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa simulizi bila kusahau kusubscribe. Mzigo unaitwa Ndani. Okay, sasa mzigo unaanzia katika siku ya leo ukiachilia mbali ile miezi 3 ambayo imepita. Tunamuona huyu hapa bidada wa kuitwa Elika, ambapo huyu hapa mwamba wa kuitwa Edgar amekuja hapa kwa ajili ya kumtembelea. Sasa huyu Elika ni shoga yake na yule bidada wa kuitwa Zinduna, na mwamba amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kumuulizia huyu bidada wa kuitwa Zinduna. So wakati anafika huyu bidada wa kuitwa Elika hapa anacheka cheka tu. Huyu mwamba akabidi kuweza kumwambia kwamba hebu acha utani, nina matatizo yangu kibao. Basi bwana, huyu bidada akabidi kuweza kumwambia kwamba ehe, kilichokuleta. Basi huyu mwamba akabidi kuweza kumwambia kwamba hebu acha utani, mimi nina matatizo yangu kibao. Hivyo basi huyu mwanadada akabidi kuweza kutaka kumsikiliza huyu hapa mshikaji wa kuitwa Edgar. Basi Edgar anabidi kuweza kumwambia kwamba naomba tuingie ndani tuzungumze, na huyu mwanadada anabidi kuweza kumwambia kwamba itanigharimu kuweza kupoteza shoga yangu mimi pamoja na shoga yangu. Hivyo basi anamkatalia huyo hapa mwamba kuingia ndani na kumwambia kwamba azungumze hapa hapa. Basi bwana huyu mwamba anabidi kuweza kumwambia kwamba naomba unisaidie namna nzuri ya kuweza kumpata shoga yako ambaye anaitwa Zinduna. Basi huyu bidada anamjibu simple tu na kumwambia kwamba mpigie simu. Jamaa anabidi kuweza kumwambia kwamba simu yake haipatikani. Basi huyu bidada anabidi kuweza kumwambia kwamba kama vipi nenda kwao. Huyu mshikaji anabidi kuweza kumwambia kwamba hata kwao wenyewe hawataki kabisa kuweza kunisikiliza. Bidada akacheka. Mwisho siku akabidi kuweza kumfungukia ukweli kwamba Zinduna ameolewa. Mwamba anashangaa sana na kusema ya kwamba mimi nilifikiria ya kwamba ni uzushi, kumbe ni kweli. Huyu bidada anabidi kuweza kumwambia ya kwamba kaolewa na anakaribia mwezi na nusu sasa. Hivyo basi huyu mwanadada anabidi kuweza kumwambia ya kwamba wahenga walisema mshika mawili mmoja umponyoka. Okay, tunatupwa tena miezi 3 iliyopita. Hapa tunamuona Edgar ameweza kufungua ule mlango ambao ulikuwa ukigonga, na hapa tunamuona huyu hapa mwanadada wa kuitwa Vai akiwa mazingira haya hapa ya mlangoni. Basi bwana, na mwanadada wa kuitwa Zinduna anatokea hapa. Huyu mwanadada anadharau sana. Mwisho siku anabidi kuweza kumwangalia na kumwambia Edgar ya kwamba naona bwana ni zi haizi namna fulani hivi kama za nyodo fulani hivi huyu mwanadada ambazo anazionyesha huyu mwanadada kuitwa Vai. Huyu mwanadada anabidi kuweza kumwambia kwamba huu sio muda wa kubishana, hivyo basi tunapaswa kuweza kuondoka nyumbani. Vai naye anasema ya kwamba kama sitaki kuondoka na kama nahitaji kuweza kulala hapa hapa. Huyu mshikaji kuitwa Edgar anabidi kuweza kuingilia kati. Vai, kaa kimya Edgar. Vai, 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 unafanya nini ati? Vai anamjibu namna hii.
I want to show this bitch who the fuck I am.
Mwanadada yeye anasema ya kwamba anataka kuingia ndani ili kusudi kwenda kupumzika, na huyu mwanadada wa kuitwa Zinduna anabidi kuweza kumwambia mwamba ya kwamba endapo huyu ataingia humo ndani basi na leo ndo itakuwa ni mwanzo na mwisho wetu. Basi bwana Vai naye pia anachimba mkwala na kumwambia ya kwamba nisipoingia humo ndani nami pia nitakuwa ndo mwanzo na mwisho wetu. Inafika kipindi mwamba anabidi kuweza kuwekwa kati na kuambiwa kwamba achague moja kati ya hili ambalo yeye analihitaji, lakini mwamba anasema ya kwamba hii itakuwa ni ngumu sana kwake kuweza kuamua kila kitu hapa. Sasa bwana, hapa ndipo ambapo tunapata story ya kwamba huyu Vai pamoja na Edgar ni wapenzi wa muda mrefu. Mwaka mmoja uliopita huyo hapo mwamba wa kuitwa Edgar alikuwa na Vai, na Vai akabidi kuweza kumwambia ya kwamba kuna mtu amemtext na ni mtu ambaye ni kibopa sana na anahitaji kuweza kuishi naye kimahusiano, lakini mara baada ya huyo hapa bidada kuweza kumwambia ya kwamba huyu mwamba ana hela, hivyo basi akabidi kuweza kumwambia kwamba anatamani kuweza kumkubalia huyo hapa mshikaji ili kusudi kuweza kusolve changamoto zao. Huyo hapa mwamba wa kuitwa Edgar yeye ni mwanamuziki, na hivyo basi anabidi kuweza kumwambia huyu bidada ya kwamba achana naye, anaogopa sana kuweza kukiruhusu hichi kitu, lakini huyu mwanadada wa kuitwa Vai analazimisha sana ili kusudi kuweza kumkubalia yule mshikaji na wao.
Waweze kupata pesa na aweze kumsaidia huyu hapa mshikaji. Bidada anamwambia ya kwamba kila kitu kitakuwa poa wala usiwaze. Mwisho siku anabidi kuweza kuambiana ya kwamba nakupenda, na huyu mshikaji anabidi kuweza kumjibu ya kwamba anampenda pia. Huyu bidada kuitwa Vaya anaonekana akiwa na support sana hichi kitu ambacho mwamba anakifanya, na ndio maana naamini juu ya kipaji chake cha muziki. Sasa huku bado mtukati mwamba kuitwa Edgar, na hapa anabidi kuweza kuambia kwamba tunakusubiri wewe ili kusudi kuweza kutoa maamuzi ya kile ambacho wanahitaji wawili hao kuweza kukisikia kutoka kwa mwamba, anachagua nani kati ya hao. Zinduna anamwambia ya kwamba kama imeshindikana kuweza kutoa maamuzi basi mimi naamua kuondoka. Mwamba anabidi kuweza kumwambia ya kwamba najaribu kusolve tatizo, wewe bado ndo unajidi kuliongeza. Huyu mwanadada wa kuitwa Violet anabidi kuweza kuambia ya kwamba msubiri, mkipata maamuzi mtaniambia, mimi ngoja niingie zangu ndani nikapumzike. Huyu mama anabidi kuweza kumwambia ya kwamba hapana, akamzuia huyu hapa bidada wa kuitwa Violet. Lakini Violet anabidi kuweza kumwambia ya kwamba nimechoka sana, hivyo niache nikapumzike. Basi bwana, huyu bidada moja kwa moja akaingia zake ndani na kisha akaenda kujilaza kwenye kitanda namna hiyo. Baada ya muda kadhaa tunamuona huyu hapa bidada naye pia akaingia ndani. Mwisho siku akabidi kuweza kuchukua vitu vyake na kutaka kuondoka hapa. Wakati huyu bidada anaondoka hapa, huyu mwamba wa kuitwa Edgar anabidi kuweza kumwambia ya kwamba nitakupigia. Basi huyu bidada akabidi kuweza kumnyali mshikaji. Mwisho siku akampandisha akamshusha na bidada akaondoka mitaa hiyo. Vai naye pia akabidi kuweza kumwambia ya kwamba nafikiri sasa hivi umeshanijua mimi ni nani. Sasa tunatupa miezi 5 iliyopita, huyu bidada wa kuitwa Violet alikuja hapa na akaanza kumlaumu sana huyu hapa mshikaji na kumwambia ya kwamba yani mimi nakupa pesa, wewe unaenda kutumia na wanawake zako, eh? Huu ni upendo namna gani? Huu upendo namna gani wa kutuchanganya? Mwamba akabidi kuweza kusimama katika hii hapa mitaa na kubidi kuweza kumwambia ya kwamba oh, upendo wa namna gani? Wewe mbona una mtu mwingine? Wewe mbona unaishi na mtu mwingine? Vai akabidi kuweza kumwambia ya kwamba mimi nipo na yule mtu kimaslahi tu na wewe mwenyewe unajua na tulikubaliana hilo, lakini wewe kitendo ambacho unanifanyia mimi kitendo ambacho kinaniuma sana. Sasa hapa ndipo tunapopata historia ya kwamba huyu hapa bidada kuitwa Vai aliweza kumwacha mshikaji na kukimbilia kwa yule kibopa mwenye pesa, na baada ya muda kidogo mwamba akaona kabisa ya kwamba hana matumaini na huyu hapa bidada kuitwa Vai. Hapa ndipo ambapo huyu hapa mshikaji akabidi kuweza kumchukua yule bidada kuitwa Zinduna, na baada ya muda kidogo huyu bidada kuitwa Vai akarejea akiwa amezipata pesa, na mwamba naye pia kwa kuwa alikuwa akimpenda sana huyu hapa bidada kuitwa Vai akabidi kuweza kumpokea. Na hapa ndipo ambapo huyu hapa mwamba anabidi kuweza kumweleza ukweli wa kila kitu ambacho kilitokea kati yake yeye pamoja na yule bidada kuitwa Zinduna. Kumbe bwana, ndio maana yule bidada mara baada ya kuweza kufika pale na kugonga mlango alikuwa ashamtambua Zinduna kitambo, na kipindi hichi hapa ndo alichokuwa akimlalamikia yule mshikaji wa kuitwa Edgar. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya majonzi sana kwa wawili hawa hapa, kati ya Vai pamoja na huyu hapa mwamba kuitwa Edgar. Mwisho wa siku mwamba akabidi kuweza kumkubalia huyu hapa bidada, na bidada akaweza kukubali situation nzima ya kile ambacho kinaendelea. Sasa kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale ni wivu tu wa huyu hapa bidada wa kuitwa Violet na kutaka ya kwamba hawe peke yake katika madaraka katika kathiri ya huyu hapa mshikaji wa kuitwa Edgar. Sasa tunatupwa kwenye hii hapa sini nyingine. Huyu bidada wa kuitwa Erika ambaye ni shoga yake na Zinduna aliwahi kuja hapa na kagonga mlango katika mazingira haya, na kisha huyu mwamba kuitwa Edgar akafungua. Huyu bidada anaonekana akiwa anamkubali sana huyu hapa mwamba kuitwa Edgar, na hapa ndipo anapobidi kuweza kumwambia ya kwamba sorry, naweza nikaingia ndani. Wakati anasema hayo, bidada kuitwa Violet anatokea katika hii hapa mitaa. Basi bwana, bidada anabidi kuweza kufunga na kumwambia ya kwamba sorry, mimi ni rafiki yake na Edgar. Basi bwana, siku hiyo inapita. Okay, tunarejeshwa upande huu hapa mara baada ya huyu hapa bidada wa kuitwa Zinduna kuweza kuondoka hapa. Basi huyu bidada anabidi kuweza kumwambia mwamba ya kwamba njoo kae hapa, kwani kuna kitu nataka nikwambie. Hapa ndipo ambapo huyu mshikaji wa kuitwa Edgar anabidi kuweza kuambiwa na bidada ya kwamba yule mwamba wa Masaki ambaye alikuwa akimhudumia huyu hapa bidada wake anataka kumuoa na kumweka ndani. Mwamba anastuka sana kwa hichi ambacho anakisikia kutoka kwa huyu hapa bidada. Mwisho wa siku bidada anabidi kuweza kumwambia ya kwamba mimi sitaki kuweza kukuacha na kwa sababu wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Basi bwana mwamba anafurahi sana, na huyu bidada anabidi kuweza kumwambia ya kwamba leo nimekuja na pesa, hivyo basi tutaenda kutumia sehemu yote ambayo hatukuwahi kwenda nzuri nzuri. Hivyo basi wana furaha kati ya wawili hao inatanda katika hiyo hapa mitaa. Sasa sini inayofuata, huyu hapa mwamba alikopo zake nyumbani, na kisha huyu bidada wa kuitwa Vai anarejea mitaa hii hapa akiwa na huzuni na analia vibaya mno, na mwamba akabidi kuweza kumuuliza bidada kwani kuna nini? Huyu hapa bidada wa kuitwa Vai akabidi kuweza kumwambia ya kwamba yule mwanaume ambaye nilikopo naye wa Masaki ameoa, amesema ya kwamba hanitaki kabisa. Mwisho wa siku anabidi kuweza kumwambia ya kwamba amefungia akaunti zake zote za pesa pamoja na biashara ambazo alimfungulia, hata simu ambayo aliweza kumpa yule bidada alimpokonya pia. Humu ndani masikitiko yakaanza, huzuni ikawa kubwa sana kwa wawili hawa hapa. Mwamba kuitwa Edgar akabidi kuweza kumwambia bidada kuitwa Vai ya kwamba mimi nitashughulikia kwa kuwa mtoto wa kiume basi atajikaza hata kidogo ambacho anakipata ili kusudi waweze kuvumiliana. Bidada kwa upande wake anabidi kuweza kumwambia ya kwamba yeye hahitaji kabisa kuweza kuishi maisha ambayo Edgar anayaishi, na kumwambia ya kwamba hayo sio maisha ambayo yeye anahitaji kuweza kuishi maisha yake yote. Mwamba anabidi kuweza kulalamika sana, mbona uliniambia kwamba unanipenda na uliniambia ya kwamba kila kitu kitakuwa poa kati yetu, hivyo basi tutapendana katika shida na raha, nini ambacho unanifanyia kwa sasa? Basi huyu hapa bidada anabidi kuweza kumwambia ya kwamba hapana, siwezi. Mwisho siku anabidi kuweza kumwambia ya kwamba hata hivyo yule jamaa amebidi kuweza kumpa ofa ya kwamba anahitaji kuweza kuoa mke wa pili. Hivyo basi huyu bidada anabidi kuweza kumwambia ya kwamba mimi natimka na kwenda zangu kuolewa kama mke wa pili kule, ili kusudi niende kule raha na maisha mengine yaweze kuendelea kati yetu pamoja na yule pale Doni. Huwezi amini, mbali Na yote huyu hapa mwamba kuweza kulalamika kulalamika, mwisho wa siku huyu bidada haelewi kabisa hichi ambacho kinatokea, yani hataki kabisa kuweza kuigusa shida kutoka kwa huyu hapa mshikaji. Mwisho wa siku anabidi kuweza kumwacha mwamba katika hiyo hapo mitaa, na mwamba anabaki na huzuni katika hii hapa mitaa akiwa analia vibaya mno. Lakini huzuni haikuwa hata kwa mwamba mwenyewe, hata huyu bidada kuitwa Vai naye pia alikuwa na huzuni, alikwani mara baada ya kuweza kutoka kwa mshikaji naye pia alikaa sehemu na kuanza kulia sana kwa kile ambacho amekitenda kwa yule pale mshikaji wa kuitwa Edgar. Basi bwana, tunarejeshwa huku kwa huyu hapa mshikaji wa kuitwa Edgar pamoja na Erika, na hapa Erika wanabidi kuweza kuzungumza na huyu hapa mshikaji, lakini hapa mwamba anabidi kuweza kusema ya kwamba anajuta kwa kile ambacho kimetokea kati yake yeye pamoja na yule mwanadada wa kuitwa Zinduna. Mwisho siku huyu bidada wa kuitwa Erika anabidi kuweza kumwambia ya kwamba hata mimi mwenyewe siwezi kukulaumu kwa kile ambacho kimetokea. Edgar anabidi kuweza kushangaa sana na kumwambia ya kwamba kwa nini? Huyu bidada anabidi kuweza kumwambia ya kwamba ni kwa sababu tu yule mwanadada wa kuitwa Violet alikuwa akikuhudumia sana. Na hapa ndipo ambapo huyu bidada wa kuitwa Erika anabidi kuweza kumwambia ya kwamba by the way, Zinduna kwa sasa anaishi maisha mazuri sana na mwanaume ambaye amemuoa, wewe mwenyewe si umeona picha zake Instagram sasa hivi na posti zake. Huyu mama anabidi kuweza kumwambia ya kwamba hapana, kwa sasa hajaona picha zake Instagram ila ameona video zake TikTok. Basi huyu bidada anabidi kuweza kumwambia ya kwamba ya ameolewa na mwanaume tajiri sana kwa sasa. By the way, yule mshikaji anataka kuongeza mke wa pili. Mwamba anastuka kwa hiki ambacho anakisikia hapa. Basi bwana, huwepo mwamba anabidi kuweza kumwambia kwamba bwana, haya bwana, mimi naifikiri kwamba hayo mengine hayanihusu. Mwisho wa siku mwamba anavunga namna hiyo na kumwambia kwamba wacha niende bwana, kwa kuwa matokeo yenyewe ndio hayo. Basi mwamba anaondoka katika hiyo hapo mitaa. Sasa wakati mwamba anaondoka, huyu bidada kuitwa Erika anabidi kuweza kumwambia kwamba Edgar, samahani kidogo, leo tunaweza tukatoka sehemu walau tukaenda kupata ice cream. Mshikaji anabidi kuweza kujitetea na kumwambia kwamba hapana bwana, sina pesa. Huyu bidada anabidi kuweza kumwambia kwamba usijali, kwani mimi nitakugharamikia kila kitu. Kama nilivyokwisha kuambia hapo awali kwamba huyu hapa bidada wa kuitwa Erika amekuwa akimkubali sana huyu hapa mshikaji wa kuitwa Edgar, na hii aliona kama chansi yake. Ukweli ni kwamba yule mtu ambaye alimuoa yule bidada wa kuitwa Zinduna ndio huyu huyu ambaye anahitaji kuweza kumuoa mwanadada wa kuitwa Vai, mke wa pili. Hichi kitu kinaonekana kikiwa kinasumbua sana. Hebu mimi nataka komenti yako, ni nani mwenye makosa kati ya Zinduna, Vai pamoja na huyu hapa mshikaji wa kuitwa Edgar? Na huu unaona kwa mwisho wa huu hapa mzigo wa kuitwa Ndani. Sasa ili kuweza kupata hii hapa movie nzima, ingia hapa kwenye hii hapa description yangu, kisha bonyeza hapo, nimekuwekea link ya huu hapa mzigo kutoka Temeke Freaks. So mpaka kwa wakati mwingine, usiache kucomment, kulike pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso Nyeyara bwana, oi.